Bwana Yesu asifiwe. Mavuno ni nini? Mavuno ni sadaka inayotokana na kazi au mambo unayoyafanya. Mambo hayo ni kama vile
kilimo, ufugaji, biashara, kazi za kuajiriwa na kazi za kujadili wenyewe.
Kutoka mlango wa 23 mstari wa 16 nao unasema, tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda shambani. Tena sikukuu ya kukusanya hayo uliyotaabikia shambani.
Umuhimu wa mtoto kutoa sadaka ya mavuno kwa Mungu. 1, kuweka hazina mbinguni.
Tutasema Mathayo 6 mstari wa 19 hadi wa 21. Nao nasema,
tusijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi kuvunja na kuiba.
Bali mjiwekee hazina mbinguni, kusipoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
2. Utafuta baraka nyingi kwa Mungu wetu. Hagai sura ya 2 mstari wa 8 nao nasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
3, kuonyesha unyenyekevu mbele ya Mungu wetu. Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 25 nao nasema, wala tumikiwe kwa mikono ya wanadamu kana kwamba nahitaji kitu chochote, bali kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
4, kuonyesha uaminifu na heshima mbele za Mungu wetu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 2. Nao nasema, mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu kuonekana kuwa mwaminifu.
Tunaomba wazazi wetu na walezi wetu wapendwa, mtusaidie ili tuweze kushiriki katika baraka za Mungu kupitia sadaka ya mavuno.
Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 14 nao nasema, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.